Ambao watakuwa wakiyafuata, na miongoni mwa masharti ambayo tuliwekea ni yale ambayo yameandikwa katika katiba. Tuliwapatia haki ya kufanya nini? Ya kwenda kukopa deni. Tuliwapatia kabisa kikatiba, lakini hiyo sehemu hatukuweka kwamba kabla hamjaomba mtu consult kwanza, kuwe na public participation kubwa, sijui hizo zinakuja kukando kando, lakini hakika hatukuwafunga vizuri wakati wa kwenda kuomba ile deni. Kwa hivyo hapo tuna majukumu kwa sababu tuliwatuma, sisi ndio tumewatuma kwa kupitia katiba na kuwaweka pale serikalini kwamba wana uwezo wa kuomba deni. Ingine sisi kuna riba, masharti za riba ambao katiba yenyewe imesema with interest hizo, na sisi tulipitisha hiyo katiba ambayo inasema tuna waombe kwa interest. Kitu nyingine ambayo tunakuwa na masuhulia ni kuwa hii serikali ambapo kabla ifanye hivi vitu ilisema kwamba in terms of participation lazima ihusishe watu, alafu yule jamaa anaweka tarehe fulani kwamba mimi nitaitisha public baraza ile, kama una maoni yako uje, kama hutaki deni ama nini, ama unataka project gani ifanyike. Sasa wewe ukizungumza pale useme sisi hatutaki project fulani, tunataka hii, ama hii project tunaona haina maslahi yetu, yaani mzungumze kwa wingi, serikali huwa inasikiza. Unajua kuna mmoja nisikia siku moja rais amesema "I have heard no, the voice of the people." Hapo akasema because of that I hereby withdraw sijui nini nini aliyozungumza, kwa sababu watu walifanya nini? Kwa hivyo ile public, tusipofanya public participation tukanyamaza, serikali ikaenda ikajifanyia fanyia mambo, pia sisi tutakuwa wa kulaumiwa. Kitu ingine ili kufanya ile kufuatilia serikali inafanya nini, kila deni ambayo serikali inaomba it's not secret, huwa zinawekwa kwa ukiuliza controller atakuonyesha auditor general na controller of budget. Hizo ofisi ziko ni za serikali, wako na hizi information zao ziko public, wako na information zote mpaka sijui CDF ilitumika vipi, serikali inadai pesa ngapi, inadaiwa pesa ngapi, za ndani ni ngapi, za nje ni ngapi. Labda tu kuna kitu fulani, masharti fulani hayatowekwa, lakini hizi information zote ziko pale. Kwanza siku hizi kuna internet, ukichukua shilingi 5 uweke data bundle, uingie government.co hizo, ukiingia kwa hiyo website utafute labda ofisi ya control of budget, muulize jamaa, mambo ya deni inaendaje? Hapo utakuta amezungumza kila kitu wazi, mpaka hata pesa fulani za deni hazikufika, zile zimeibiwa, zote si ati huwa zimefichika, huwa ziko wazi, lakini sisi hatufuatilii. Kwa hivyo hatuchukui ile masuhulia ya kutaka hata kujua. Tunangoja fulani azungumze kule, sema yule sijui Molala, sijui Jafar, sijui nani. Amesema, na hiyo kitu anasema wewe unayo mkononi, unaelewa? Kwa hivyo sisi sote tungekuwa na uwezo wa kufuatilia hivi vitu, angalau tungesema hatuna masuhulia, tulifuatilia, tuliwaambia, tulisema, tulikataza. Unajua tukifanya hivyo kisha tuseme amefanya kwa kichwa ngumu hapo, lakini tumenyamaza, tunangoja fulani na fulani na fulani ndio wazungumze, ndio baadaye tuanze pia sisi kuingilia. Sisi lazima tuchukue hiyo majukumu.
Na kuna swali anasema yeye halipi Hustler Fund, lakini anasema ni halali.
Naam. Oh, Hustler Fund ni mkopo ambao serikali inapea watu kwa riba, lakini mi sijawahi elewa kitu.
Yeah.
Serikali mimi inachukua pesa kutoka kwangu inisaidie mimi, alafu inanipatia hizo pesa ikisema ni zake, unaelewa? Kwa sababu tuseme hizo pesa ni za nani? Za nchi. Kenya yote ni ya nani? Mfano hii Kenya leo tukiuliza ni ya nani?
Ya wananchi.
Ni ya wananchi. Kenya ni yetu, yaani ni yetu kumaanisha sisi tunamiliki hii kila tone ya mchanga tunaimiliki, kila tone ya maji tunaimiliki, is our property collectively. Umeelewa? Unless mtu ako na private yake, hiyo tutasema hiyo ni yake, lakini kando na hiyo ni property yetu collectively. Serikali inatusaidia tu kuchunga chunga nini, lakini mali ile ni yetu, na chenye kuzaliwa kutoka kwa mali yetu ni yetu.
Yetu. Yetu.
Kwa hivyo conceptually ile pesa ni zetu, sawa? Haiwezekani ati ile pesa tumepeana huko alafu wewe unakuja unapewa mali yako kama nini inaitwaje, kama loan.
Deni.
Seriously, mimi nakwambia shika niwekee shilingi 100. Afu kesho nakwambia hebu nipatie 20 hapo, kuna kitu nataka kufanya. Naambia nakupatia ni loan na nakuwekea na interest. Hatufai kuwa charged interest. Labda government tupatie grant kwa pesa zetu. Naelewa? So madamu pesa ni zetu zile za huku ndani, hatuongei mambo za loan zimetoka nje. Pesa zimekusanywa kusanywa huku ni zetu. Alafu tena serikali atupatia kwa interest. It doesn't make sense. Hata kwa accounting gani, it doesn't make sense. Ile kitu iko tu, ajue ni project, we are funding this project. Hakuna vile serikali inaweza pea loan mwananchi kwa pesa ya mwananchi, lakini tumekubali.
Na katika vile tumeongelea nafasi yetu wananchi katika mambo ya deni ya nchi.
No.
Je, sisi kama Waislamu na misikiti yetu ama mimbar zetu ziko na jukumu gani katika kufuatilia mambo ya deni ya nchi?
No.
Ama sisi Waislamu na mimbar zetu au misikiti tunafaa tukae nyuma?
Si deni ikichukuliwa inachukuliwa kwa wale ambao wamekuwa registered katika hiyo nchi.
Naam.
Na Waislamu nafikiri deni ikichukuliwa huwa wadau huwa wasemi ati katika population yetu tuko na 10 million Muslims ambao hawako involved, so tuta deal with the other. Deni ikichukuliwa huwa wanasema our population is this much, na kuna deni zinachukuliwa na ziko pegged, zimefungwa na wananchi pale. Kwa hivyo wanasema hii deni tutailipa kwa miaka 20, tunaangalia population tulionao ni milioni 50, na tuko na projection kwa miaka 20, wale wamezaliwa sasa hivi watakuwa miaka 20 na hao wazee hawatokufa wote. Kwa hivyo population itakuwa imefika, na hii population wakifanya kazi tunatarajia production ya kiwango fulani.
Lipo
Kwa hivyo ni kumaanisha tuna uwezo wa kulipa ile deni.
deni.
Yani hivyo ndio huwa inaelezwa. Kwa hivyo kila mwananchi ni security, anatumika kama security ya deni. Sema mtalipaje? Sema tuko na watu wamefanya kazi, tumesomesha hawa, tumewafanyia hawa, watafanya kazi bwana, wewe tupe hii deni, hawa watalipa. Kumaanisha sisi ndio tunatumiwa kama security. Kwa hivyo na hapo hakuna Muislamu na asiokuwa Muislamu. Kwa hivyo sisi kama Waislamu pia katika sehemu ambayo tuko nazo za kuzungumza, tunazungumzia haya mambo kwa sababu yanatuhusu. Angalia Yusuf Nabii alayhi salam, Joseph. Tutajua story yake. Alienda wapi? Kule Masri wakati wa yule mfalme, na familia yake ilikuja baadaye, lakini ilifika wakati akaona hii nchi mimi nisipoelekeza huyu kiongozi watu wataangamia. Yeye ana maono yake, ameona usingizini huko, lakini wacha nimueleze hii maono ambayo ulionayo, hii ndio tafsiri ya sawa, kwamba miaka 7 mtapanda, na mkipanda msitumie yote, muweke kwa miaka 7 mbele ya njaa, na mfanye hivi na hivi na hivi. Si alikuwa anamwelekeza yule mfalme, na hiyo ilikuja baadaye ikasaidia nchi nzima kwa miaka ngapi?
Naam. Wananchi.
Miaka 7, kwa sababu yeye alikuwa na ile insight ya kuona mbele, yeye anapata wahi. Kwa hivyo sisi kama Waislamu tujiweke hiyo nafasi ya Nabii Yusuf. Huyu tunaona huyu ni mfalme, ameotaota mambo yake, tunaona mpaka wale wengine wanasema hii maono ya huyu jamaa adghatu ahlamin, maono hayaeleweki. Lakini Nabii Yusuf akaingilia kutafsiri na kupeana mwelekeo uliokuwa wasawa ambao ukasaidia watu wote. Sasa sisi Waislamu tunafaa tu tafsiri hii ndoto ya huyu mfalme. Ameota nini? Ng'ombe ni wangapi walionona na waliokonda? Ameota hizi mahindi ni ngapi? Alafu tumpatie tafsiri nzuri ambayo itasaidia sisi na wale ambao watakuwa hapa.
Yusuf unaona ile baadaye hata ndugu zake wakaja wakafaidika na ile mwelekeo aliyopea ile serikali.
Naam.
Kwa hivyo sisi pia tuko na hiyo hiyo jukumu ya kusaidia huyu mfalme kwa hiyo ndoto yake ambayo mpaka sasa zinachanganya.
Na katika upande mwingine tunaona kila mwaka